Nikifika mara ya mbili director wako atakuwa sawa kabisa. Haya, one, two.
Director. Ni aje? Director. Ako aje? Muite daktari. Namuita ongei bado.
Director. Sasa. So Mr. Brighton, sasa hii ndio kitu ambayo namfanyia ya mwisho na director wako ataweza kuongea.
Sawa.
Na msijali, kila kitu itakuwa sawa. Najua umeona leo mbona nimefanya polepole hivi. Kuna vitu ambazo zimekuwa ngumu kwangu, lakini nimeng'ang'ana nazo, nimepata kuzitoa. Na sasa hivi director wako ataenda kuongea na atakuwa sawa. One, two, three.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. Na kwa hivyo jamani, mpenzi mtazamaji, tunasema shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, last time uliona ya kwamba my director Ray Paul alikuwa amepata ajali kidogo. Doctor akakuja akamsaidia, lakini bado yupo kwenye condition mbaya, ila Dr. Mkali yupo hapa kabisa, ndo amefika. Tunataka tuone kama my director atashughulikiwa kuwe vizuri ama itakuwaje. Daktari, mambo vipi?
Niko salama.
Uko salama? Naomba ukuje uketi hapa leo.
Labda Niambie.
Uko salama?
Niko salama labda.
Nimekupigia kutoka asubuhi daktari, uchukue simu jamani.
Ni vile nilikuwa busy. Ndio maana nilikuwa kwa ofisi, ndio maana sikuwa nachukua simu zako.
Alright, so nimekuita sababu ya my director hapa. Tumesaidiana na ex Gideon kumbeba gari, tumeacha ile sehemu nyingine, tukaona tutafute kivuli tukuje umshughulikie director. Kutoka ile siku aongei. Jana alikuwa anajaribu kuongea kidogo kidogo, sauti ikafika ikapotea kabisa.
Lakini nikikumbuka last time nikimwaja, nilimwaja akianza kuongea. Ni kama labda huyu Mlianguku, mganga Mlianguku alienda tena akamfanyia mambo.
Nakumbuka ulipromise ya kwamba utakuja umzingire na nguvu zako ndiposa sije akakuwa affected na nguvu zozote zile za Mlianguku.
Lakini wewe nilikwambia hii kitu tunafaa kuifanya kabla mimi sijamzingira ama sijamkinga. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya ndio nimkinge, ndio hata Mlianguku akienda kufanya mambo yake asiweze kumdhuru.
Alright.
Na hayo mambo hatukuyafanya. Ndio maana sasa Mlianguku amefaulu kufanya tena mambo yake.
Natumai itakuwa ni mara ya mwisho kabisa Mlianguku kujaribu maisha ya my director pale.
Director wako atakuwa sawa na mimi nitamtengeneza kwa hilo sijali. Lakini huyu Mlianguku naona sasa ameanza kutingilia sana. Kwa kuwa yeye hajatoseka na yale ambayo amefanya. Sasa hivi tena ameanza director wako, naona sasa amemfanya hata haongei. Hiyo ni jambo ambalo mi kwa kuwa mi nimekasirika na
Hebu njoo tafadhali ukamshughulikie tuone kama mambo inakuwaje.
Acha tumshughulikie na yeye atakuwa sawa.
So guys, director, hii situation ilianza jana. Alikuwa anajaribu kuongea ikafika kabisa akalemewa. Anasema ulimi ni nzito. Anajaribu tu lakini pia anasema hana nguvu vizuri. Director, umelala? Doctor amefika bro.
Daktari, tumekungoja hapo almost 3 hours. Mpaka kaamua kulala. Director. Hey. Director. Unanisikiza? Eh? Mambo. Mambo. Sikia sauti ya daktari haipo kabisa.
Huyo tutamsaidia na atakuwa sawa kabisa.
Director, unaona daktari hapa? Sauti haitoki kabisa. Daktari jamani. Director vile ambavyo amekuwa na mimi teke kwa teke, sako kwa sa, inaitwanga aje ile?
Sako kwa bako.
Sako kwa bako.
Lakini mbona huyu mzee amfanyie hivi?
Kuhakikisha kwamba jamani tunahudumia wengine. Sasa imefika sehemu yake, naomba mshughulikie tafadhali.
Niulize. Kwani director amekosea huyu mganga? Mbona huyu mganga amfanye hivi?
Sijui ni kwa nini. Uliona last time akiiba nywele zake akimkata, hakuna mtu alikuwa ameona. Isingekuwa ni wewe. Nilikuja kuona baada ya video. Lakini pale kwa real life hivi macho sikuwa naona kabisa mpaka nilishinda jamani. Mambo kama haya yanaelekezwa aje?
Okay, so mimi nitamtibu.
Director, bro, utapona in Jesus name, okay? Eh?
Okay.
Director.
Naomba tu tumsimamize ndio nikaweze kumtibu. Ataongea tu, usijali. Akae tu akiwa hivi.
Nguvu ako nazo, si eti hawezi simama. Ni ile mdomo, ulimi hakuna nguvu. Imagine tulikuwa tunaongea akaanza mdogo mdogo kama mchezo hivyo akazima.
So ilikuwa jana saa ngapi?
Ilikuwa kitu 9:45 PM hapo, si ndio? Nilikupigia simu hukuchukua daktari. Hiyo time nilikuandikia message WhatsApp ukarespond na nilijua ulikuwa busy.
So leo nataka nikupe kazi. Na vile umemsikilia hivi, nataka kuna kitu ambayo nakupatia. Sika hivi leo nataka nikupa kazi ya kufanya. Utakubali hiyo kazi nikupe?
As long as nisaidie my director hapa, mbona nisikubali?
So utamzika hivi na kuna kitu ambayo nitakupatia kwa mkononi wangu. Utazunguza mara 7 na ukiongea maneno. Director, daktari amekuja kukusaidia na utakuwa sawa. Na huyu mganga mlianguka alikufanyia hivi, hizi vitu simrudie.
Okay.
Haya. Onja tu hivi. Haya, nataka usunguze, leta nikusikie tu hii. Weka hii hapa kwa hii mkono.
Nikumbushe mara ya mwisho.
So sasa hivi vile umesikilia hivi na nimekupatia kitu,
Maneno hayo ni marefu daktari, si unipunguzie maneno kidogo ndo nisipotee. Ama namna gani?
huwezi potea. So sema tu daktari amekuja na amekuja kukusaidia na huyu mtu mwenye amekufanyia hivi vitu simrudie.
Haya. Nianze? Daktari amekuja kukusaidia na huyu mtu ambaye amekufanyia hivi, hizi vitu zimrudie. Daktari amekuja kukusaidia, mtu ambaye amekufanyia hivi, hizo vitu zimrudie.
Lakini mimi sijakwambia ufanye hivyo. So sasa umefanya hivi, lakini nimesema ukifanya ukisunguza hivi unahesabu 1.
Yeah, okay.
Haya, anza sasa vizuri.
Nasema 1 kwanza. Haya, 1. Daktari amekuja kukusaidia na huyo mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie. 2. Daktari amekuja hapa kukusaidia na mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie. 3. Daktari amekuja hapa na huyo mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie. Naenda namba 4. Si ndio?
Sasa mimi najua wewe nimekupatia kazi.
4. Daktari amekuja kukusaidia na hiyo mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie. 5. Daktari amekuja hapa kukusaidia na huyo mtu ambaye amefanya hivyo, hizo vitu zimrudie. 6. Daktari amekuja hapa na huyo mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie. Mara ngapi?
Hiyo kwa 6. So unaenda ya 7.
7 ya mwisho.
7. Daktari amekuja kukusaidia na huyo mtu ambaye amekufanyia hivyo, hizo vitu zimrudie.
Na ukweli aliumia.
Daktari, maagizo ngumu. Ya hapa ay, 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 ay. Hapa I think ni ile time alikuwa ameanguka.
Na kuna kakitu hapa amemwekea, sijui kama ataonekana.
So director wako atakuwa sawa, usijali.
Amen.
Na kila kitu itakuwa sawa. So acha niseme hii kitu amemfanyia acha ikuwe ya mwisho. Juu sasa hivi director wako hakuna tena siku nyingine ataifanyiwa hii mambo. Nitakuwa leo hii nitatoka hapa niki make sure nimemtengeneza na amekuwa sawa.
Itakuwa poa. Director. Director. Unanisikia? Mambo. Mambo.
Usijali, nimekwambia kijana wako atakuwa sawa kabisa. Na hii hali yenye anapitia hatapitia tena. Unajua tunataka kumtengeneza. Ilikuwa hii mguu gani ile alikuwa ameumia?
Anasikia tu, muulize. Kuongea ndo anashinda.
Sasa hivi unasikia uchungu? So shida hapa ni amekosa kuongea. Director, nisikie hivi. Hivyo. Kuna kitu ambayo huyu mzee ameweka, najaribu kutafuta hapa sikione. Na wakati mmekuja na director wako, kuna kitu ya red na green hivi imeanguka hapa chini. So hizi vitu wakati tulikuwa tumemnyang'anya nywele, hizo vitu ndio aliamua kutumia kufanya director wako hivi. Na kwa kuwa hizi vitu ambazo ametumia ni vitu ambazo hata wewe ukiangalia unaweza shangaa hizi ni vitu gani anatumia. So director wako atakuwa sawa. Hizi vitu msishangae mbona nimezibeba hivi na hii nyasi. So nitazifunga hivi. Kwanza ni tafute kamba mzuri ya hii nyasi ya kufunga. So director, hii wekelea kwa hivi vidole zako katikati. Haya. Simama hivi. Mababu, nimekuja kutengeneza kijana wenu, na huyu kijana angalia shida ambazo anapitia. Hizi shida ambazo anapitia tena zikome kabisa, na huyu mtu ambaye anamfanya hivi, hizi vitu mababu tena tumesiamuliza tu Sikarudi kwake. One, one, two, three. Rahisi. So Mr. Brighton, sasa hii ndio kitu ambayo namfanyia ya mwisho na director wako ataweza kuongea.
Sawa.
Na msijali, kila kitu itakuwa sawa. Najua umeona leo mbona nimefanya polepole hivi. Kuna vitu ambazo zimekuwa ngumu kwangu, lakini nimeng'ang'ana nazo, nimepata kuzitoa na sasa hivi director wako ataenda kuongea na atakuwa sawa. Mababu, nimekuja hapa na huyu director wa Brighton, angalia vitu ambazo amefanyiwa akaweze kuongea. One, two. So sasa hivi nitahesabu mpaka mara mbili. Nikifika mara ya mbili director wako atakuwa sawa kabisa. Haya, one, two.
Director. Ni aje? Director. Ako aje? Muite daktari. Namuita haongei bado.
Director. Sasa
Sauti iko chini.
Hebu jaribu kuongea sauti kidogo.
We.
Director. Sasa unasikiaje?
Hebu rudisha sauti daktari jamani, irudi yote tafadhali kama inawezekana.
Director, hebu sasa hivi unaweza kuongea na sauti?
Director, inakuaje?
Yes. Fiti.
Mambo vipi?
Poa.
Uko salama?
Mm.
Sema Mungu asifiwe.
Amen.
Sema Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hey, daktari, I can't believe this.
Mbona huwezi believe?
We, hebu simama bro.
Hmm? Mbona huwezi believe?
Eh? Kiongozi.
Utaoka wako sawa kabisa.
Hello.
Yes.
Inakuaje?
Kufiti.
Huyu mzee bwana anaongea.
Hey, hey.
Mpaka vipi?
Utaendelea na kazi ama utaacha? Eh?
Kazi ni ngumu.
Hii kazi ni ngumu. Sema hivyo bro. Hizi ni changamoto za kawaida. Daktari njoo hapa, ambia director asiache kazi bana. Eh?
Sasa ni kama ametafuta kazi ya kwenda kufanya.
Director, you want to give up?
Kazi?
But kitu mimi naweza kuambia, najua hizi ni changamoto za dunia.
Mm.
Na hizi ni vitu ambazo zinakuja zikipita.
Mm.
So sasa hivi hakuna kitu ambayo itaenda kufanyikia. Wewe rudi kazi, fanya kazi na Mungu yuko. Mungu yuko na Mungu yuko na anakulinda.
Director. Director.